Wangapi wako tayari kuchukua mkuki kwenda mpaka Somalia kutafuta Al-Shabaab? Inua mkono. Muinue mkono. Sisi hatukubali. Hatuwezi kubali Al-Shabaab kuja kutawala hapa. Tunaomba serikali itoe askari yake, itupe sisi hiyo silaha, sisi talipa hata ng'ombe 10,000 kama thamana. Na mimi nikasema, nimesema, mtaona nikivaa suruali mfupi nachukua mkuki naenda. Wacha mimi niuawe kwanza.
Sisi wenyewe tutachukua silaha, kama ni bunduki, kama ni mkuki, kama ni panga, sisi wenyewe tutachukua silaha na tutapambana na Al-Shabaab. Kama ni Boni Forest, kama ni Hulugho, kama ni barabara, hatuwezi toroka kwetu kwa ajili ya hawa watu. Sawa sawa? Meel loo noqonayo ma jirto.
Amenena na akatuambia tusiogope Al-Shabaab. Sisi mnaelewa kama watu ya Ijara tunapenda amani kamwe. Hapa Ijara mnajua pale zamani hatukuwa na hata police station moja. Wakati Wasomali wote walisema waliingia Shifta, sisi hatukuingia Shifta. Tulikaa na tukasema tunasimama na Kenya na tutakuwa Wakenya. Leo hii hatutakubali watoto wetu waingie Al-Shabaab. Hatutakubali hata kidogo. Kama ni njaa, tutakaa tuchore program gani ndio watoto wetu watatoka kwa hiyo njaa.
Sisi tumeudhika sana. Sehemu hii imejulikana kwa amani, jadi kwa jadi. Na mnajua wakati ya Shifta, wale watu ambao wameathirika kwanza ilikuwa ni sisi, wakati Sultan Umar Shuria aliuawa na Shifta kwa sababu amekataa sisi kwenda Somalia. Nimekasirishwa sana kwa yale mambo ambayo inafanyika hapa Sangailu na Boto hapa. Askari ambao wameletwa hapa ni wengi kuliko hata raia. Hapa Ijara ukienda vile nimeambiwa, kila pahali ukikanyaga iko askari, iko military, iko GSU, iko rapid response askari. Swali ni hii, badala ya kuenda kwa manyata na kupigapiga watu, kwa nini wasiende na mguu usiku na mchana kutafuta Al-Shabaab? Kwa nini? Ni kwa sababu hawa askari hawataki kutembea kwa mguu, wanapanda gari. Hata jana, juzi nilimwambiwa hapa Ijara, mchungaji alikuwa anafukuza ng'ombe kupeleka kisima, ng'ombe mbili, alikamatwa na akachapwa. Amefanya dhambi gani kuchapwa? Sisi tumeamua Ijumaa tutakutana na waziri ya ndani, waziri ya defense na maofficers wote wa amani, tujue kwa nini, kwa nini? Kwa sababu raia ambaye anakaa kwa nyumba yake, Al-Shabaab anapitia hapo pahali, hana silaha yoyote, ataweza kumshika namna gani? Lakini nyinyi pia watu ya Ijara, reer Ijara, nyinyi watu ya Ijara, lazima kuna vijana wetu ambao wanawaonesha hawa njia. Wale ambao waliua watu mbili juzi hapa, niliambiwa walikuwa saba, sita walikuwa watu ya nini hilo, walikuwa wanazungumza Kiswahili kama ya pwani, na mmoja alikuwa anajifunga macho. Huyu ni mtu wenu. Kwa nini anafunga macho? Kwa hivyo kutoka leo, andikisheni vijana wenu ambao wako kwa Al-Shabaab, tupewe list. Mimi, Safia, Deputy Governor, MCAs wote tutakutana na waziri na tutakuja hapa kwa muda chache sana, na tutaamua kitu moja. Wangapi wako tayari kuchukua mkuki kwenda mpaka Somalia kutafuta Al-Shabaab? Inua mkono. Muinue mkono. Sisi hatukubali. Hatuwezi kubali Al-Shabaab kuja kutawala hapa. Tunaomba serikali itoe askari yake, itupe sisi hiyo silaha, sisi talipa hata ng'ombe 10,000 kama thamana.
Na mimi nikasema, nimesema mtaona nikivaa suruali mfupi nachukua mkuki naenda, wacha mimi niuawe kwanza. Ma maqasheen? Laazim waa inaan gabdhahayna aanan ka cararin. Ma Al-Shabaab wacalla noo dhali doonaan berito? Ma aqbalayno annagoo dhiman oo noo dhanta. Sharcigana muxuu qorayaa? Haddii guriga aad ku dhimato shahiid baa tahay. Ha ka baqina Al-Shabaab. Hata kabla ya hiyo mkiona, chukueni mawe mpige, wacha waue watu 10 hapa.
Arrinta u weyn oon rabo inaan ka hadlo waa arrinta haddana haysato haddaan nahay Garissa County, khaas ahaan Ijara. Arrinta insecurity oo na haysato. Arrinta na haysato arrin yar ma aha. Waa arrin culus, waa arrin u baahan tashi. Inaan ka tashanno, county ahaan ooga tashanno, haddana khaas ahaan reer Ijara ooga tashanno. Arrinta waxaa loo baahan yahay maskax furan iyo dadaal inaan muujinno si aan ooga baxno. Ma soconi karto inaan guryahayna ka cararno. Guryahayna inaan ka baxno, aan ooga baxno dadaan dowlad ahayn. Waxaan dowladdana ma aha, nimanka la sheegayna ma aha. Waxaanan ka seenyin aa dadka guryaha kala baxaya. Na hiyo sisi hatuwezi kubali. Marka reer Ijara, kolley tala baan la imaan doonnaa. Ani iyo Mheshimiwa Sofia, Mzee Xaaji, all elected leaders, fadhi aan ku qabnaa Nairobi. Madaxda security u qaabilsan waddankan ayaan fadhi la geli rabnaa. Af cadaana la imaanaynaa, insha Allahu tacaala. Arrintan waa inaan annaka u istaagno, meel iska saarno. Hataa hadday qasabto reer Ijara inaan warma qaadanno, inaan warma qaadanno hadday qasabto, inaan diyaar u ahaatiin, gacantayna aan iskaga celinno ayaa la rabaa, insha Allahu tacaala. Annaka haddaan madaxdiinna nahay, diyaar baan u nahay, annakaa idiin hor soconaynaa. Sisi wenyewe tutachukua silaha, kama ni bunduki, kama ni mkuki, kama ni panga, sisi wenyewe tutachukua silaha na tutapambana na Al-Shabaab. Kama ni Boni Forest, kama ni Hulugho, kama ni barabara, hatuwezi toroka kwetu kwa ajili ya hawa watu. Sawa sawa? Meel loo noqonay ma jirto. Meel loo noqonay ma jirto. Nasikia Hulugho hadda waa laga soo tagay. Cid soo dhaafto gurigeeda yaa jirin. Markay odayaasha guryaha ka soo tagaan, maamooyinka yaa uga soo tegaysin iyo ilmihii yaa looga soo tegi? Ma jirto. Waan isdifaacaynaa, waanan ka hortegaynaa, dowladdana afaan ka keenaynaa. Ama dadka waa ayakaa ka hortegayin, waysan ahayn wax alla wixii ciidan oo meeshan jooga way tegayin, annakana annakaa iska reebaynaa dadkan, insha Allahu tacaala. Hatuwezi kubali ya kwamba security wanapewa intelligence report some days before, mpaka even that day the event imetendeka, alafu wanalalalala hapo na nini inatendeka the following day. Hiyo kama sisi viongozi wa Ijara na Garissa County hatuwezi kubali. We will not accept that. We are meeting with heads of security in this country, and there will be a solution, inshallah, for us to fight against Al-Shabaab. Inaan Al-Shabaab iska celino diyaar muu tihiin? Gacanta taaga. Gacanta taaga. Inaan iska celisiin diyaar muu tihiin? Guryahayna maan ooga baxnaa Al-Shabaab? Dadaanan ka seejin maan guryahayna ooga baxnaa? Diyaar soo muu nihin? Ani waxaan ka hadli rabay taas wey. Iyo ingine, sisi kama viongozi wa county tunafanya kazi na Mheshimiwa Sofia. Tutafanya kazi kwa maendeleo, tutasimama na yeye na tunatambua kiongozi ya Ijara kama ni yeye. Marka insha Allahu tacaala, taasaan aan rabe.
Amenena na akatuambia tusiogope Al-Shabaab. Sisi mnaelewa kama watu ya Ijara tunapenda amani kamwe. Hapa Ijara mnajua pale zamani hatukuwa na hata police station moja. Wakati Wasomali wote walisema waliingia shifta, sisi hatukuingia shifta.
Tulikaa na tukasema tunasimama na Kenya na tutakuwa Wakenya. Leo hii hatutakubali watoto wetu waingie Al-Shabaab. Hatutakubali hata kidogo. Kama ni njaa, tutakaa tuchore program gani ndio watoto wetu watatoka kwa hiyo njaa. Kama ni kukosa kazi, tutaangalia vile tutaunda na tutatengeza kazi hapa Ijara. Lakini hatutakubali hata kidogo kwamba watoto wetu kwa sababu wamekosa kazi na wamekosa chakula na wamekosa vile ya kufanya chochote ndio wanaenda. Ya pili, tunaambia askari wetu na tunaambia hawa hivi na watusikie, ukiwachapa watu bila hatia hata kidogo, hao watakuja kurevenge. Na sisi hatutaki watoto yetu wachapwe na wakuje kurevenge, na hiyo hali ya kurevenge tunaharibu nchi yetu. Katika constitution yetu kamwe haikubali hata kidogo ule mtu anafanya makosa. Akifanya makosa yoyote, tuko na sheria, tuko na hiyo sheria ambayo itampeleka mpaka kotini. Lakini unamchukua kutoka kwake, hatujui pale umempeleka, unaenda na yeye, hatuelewi umempeleka wapi. Maka inapita, huyo mtoto hajulikani pale ameenda. Mwezi 6 inapita, hujui pale anaenda. Huelewi kama mtoto yako amekufa au yuko bado hai. Tunasema kama serikali yetu ambayo tunaipenda na tuko tayari kuwaunga mkono, hatukubali kamwe mtu yetu achukuliwe bila hatia yoyote. Lete yeye kotini. Ukimleta kotini na atambuliwe kwamba yeye ni Al-Shabaab, mimi mwenyewe namba 1 nitapigana na yeye.